Na iseme, wapenzi.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote,
Kwanza Paulo anasema alikuwa anafanya bidii kuandikia habari ya wokovu. Kwa hivyo message ambayo anadeliver hapo ina concern the things of salvation, mambo ya wokovu.
Wokovu.
Anasema nini?
Naliona imenilazimu kuwaandikia.
Naliona imenilazimu. Happy Sabbath.
Happy day.
Imenilazimu,
Imenilazimu kuwaandikia.
yani imemsukuma. Kuna kitu imewahi kukusukuma ndani, ukikifanya ukikaa utaona kama uko sawa. Yaani Paulo alijaribu kujizuia asiandike habari hiyo ambayo anayasema hapo, lakini ilimsukuma ndani.
Ni Yuda.
Imenilazimu.
Ni Yuda.
Yuda, imenilazimu. Maana ni ujumbe ambao lazima ueleweke hata kama hatutapenda. Lazima ifanyike hivyo. Imenilazimu kuandikia ya kwamba
Ili niwaonye kwamba mshindanie
kwanza natuonya ili kwamba tuishindanie imani.
imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Na imani hiyo ambayo tunashindania ni imani mpya, si ndio?
La hasha.
Nimesema aje?
Ni imani waliokabidhiwa
Tushindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara.
mara moja tu.
Kwa hivyo sio imani mpya, ni imani ambayo waanzilishi wetu tumejengwa juu ya msingi wa mitume na kwa hivyo tunashindania imani iliyowekwa, iliyoanzishwa.
La. Manabii.
Hatushindanii imani mpya, new organization. Si mnajua new organization?
Naam.
Kwa hivyo tunashindania imani, imani ya wazee, imani ya mababu zetu lazima ishindaniwe.
Ishindaniwe
Na ni onyo kwa kanisa, ili kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu.
mara moja tu.
Hiyo ndio imani ambayo wewe na mimi tunafaa tuishindanie.
Tuishindanie
Imani ya mababu zetu
waliotutangulia
waliotangulia. Kwa hivyo mashindano ambayo yako ulimwenguni ambayo yanakuhusisha wewe na mimi si mashindano ya kushindania imani mpya, bali ni imani iliyowekwa.
iliyowekwa.
Najua wengi walipotoka katika makanisa iliyo hasi, waliotoka katika nominal Adventist, walifikiria ya kwamba wamemaliza safari, wakafurahi. Na bado kuna wengine hapa wanaketi tu wanasema tulimaliza vita. Happy Sabbath.
Happy day.
Kama ulikuwa unafikiria hivyo, umejidanganya.
Umejidanganya.
Ambia jirani yako umejidanganya. Vita bado. Sasa ulipotoka kule ukaingia hapa, Paulo anasema imani ni ya kushindani.
Kushindaniwa.
Inamaanisha sasa imani, sasa vita ndio zinakuwa kubwa. Kwa hivyo lazima tujue namna ya kuingia katika vita hivi. Maana ukweli ama imani ya mababu waliotangulia haijawahi pendwa na ulimwengu. Yesu anasema katika Mathayo 10 mstari wake ni wa 34. Sikiliza. Vitu ambavyo karne hii yetu imeshuhudia, vitu ambavyo Kristo alinena miaka 200 iliyopita. Sikiliza vile Yesu alisema. Soma.
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Lakini imani hiyo ambayo Paulo anasema tuishindanie, Yesu anasema msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani wapi?
Duniani.
Lakini wakati anazaliwa, ukisoma Mathayo 2, wakati anazaliwa, malaika walishangilia wakasema amani imefanya nini?
Nimekuja duniani.
Amani imepatikana. Lakini yeye mwenyewe anapokuwa mkubwa anawaambia hapana, msidhani ya kwamba nimekuja kuleta nini?
Amani duniani.
Amani. Hizo ni amani mbili tofauti.
Tofauti.
Amani wakati anazaliwa ni amani itakayopatikana kwa wale watakaomwamini Kristo baada ya kuzaliwa.
Kuzaliwa.
Si tutapata amani? Hiyo ndio malaika walishangilia wakati anazaliwa.
Kweli. Anazaliwa.
Maana kama hangezaliwa inamaanisha Israeli ingebaki katika upotovu na watu hawangejua ukweli. Kwa hivyo walishangilia wakasema amani imepatikana. Maana shetani alikuwa amewadanganya viongozi wa madhehebu wa kipindi kile, Mafarisayo. Ujumbe wa kweli haukukuwa na amani. Lakini yule ambaye anarejesha amani ya ujumbe alipozaliwa, malaika walishangilia.
Lakini amani hiyo inakuja na gharama, gharama yake. Ndio unaona alipokuwa mkubwa anasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuleta amani wapi?
Duniani,
La, sikuja kuleta amani, bali nini?
bali upanga. Upanga.
Soma.
Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye,
Na alikuja kumfitini mtu na babaye,
na binti na mamaye,
na binti na mamaye,
na mkwe na mkwe mtu,
na mkwe na mke mtu.
mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sizo vitu tumeshuhudia.
Naam.
Najua maandiko yaliyoandikwa tusisome tu alafu tunayaacha hapo. Lazima pia tunayaweka katika maisha yetu tuone, je, yanatimia ama yatimii?
Hayatimii.
Si tumeona wengi wamefukuzwa manyumbani kwa sababu ya imani.
Kweli.
Wengi wameachana kwa sababu ya nini?
Ya imani.
Ya imani. Leo kuna vita katika familia. Mmoja ameamini, mwingine hajafanya nini?
Hajaamini.
Upanga umeingia. Neno la Kristo limefanya nini?
Limeingia.
Alafu yule ambaye atasimamia upande wa Kristo na kweli ya Kristo atapata amani malaika walioikiri wakati Kristo anafanya nini?
Anazaliwa.
Lakini si amani ya duniani. Kristo amesema amani ya duniani
Hakuna.
hakuna. Hakuna. Kwa nini amani ya duniani hakuna? Kristo anasema sikuja kuleta amani duniani. Maana vita ambavyo Kristo mwenyewe ndio mwenye kuanzisha mbinguni, great controversy, mapambano makuu, bado inaendelea mpaka kipindi cha mwisho.
Cha mwisho.
Inaendelea. Sasa kutakuwaje na amani? Hakuna. Vita vikuu vinaendelea. Lakini vita hivi ili tuvishinde, tunahitajika kujifundisha kwa Kristo aliye tangulia kuzishinda, na bado ataendelea kushinda na atakuwa mshindani siku ya mwisho.
Ya mwisho. Amina.
Kwa hivyo wewe na mimi ni jukumu letu kuhakikisha ya kwamba tumejifundisha hatua kwa hatua. Ujiulize, ni nini kitakachonizuia nisiingie katika vita hivi? Ni nini kitanizuia? Na nini kitafanya nikose kupigana mapigano mema? Paulo mwenyewe aliyetuandikia habari hiyo kwenye kitabu cha Yuda, unaposoma ni Timotheo wa pili ama wa kwanza, anasema imani nimefanya nini? Nimeilinda, nimepigana vita vilivyo vizuri.
Vizuri.
Alafu anasema nimewekewa taji ya uzima pamoja na wale wote watakaofanya nini?
Tutakaoshinda.
Watakaoshinda. Kwa hivyo inamaanisha wewe leo ambayo umekusanyika hapa leo, lazima kwa akili yako jua ya kwamba vita ambavyo Paulo anazungumzia ni vita ambavyo lazima viendelee. Timotheo wa kwanza, wa pili, 2, 4 mstari wake ni wa 6. Sikiliza.
Timotheo wa kwanza.
Wa pili
Kwa Timotheo wa pili, samahani.
4 mstari wake ni wa 6. Angalia.
Pumzi ya Mwenyezi Mungu inasema hivi katika Timotheo wa pili 4:6.
Soma.
Kwa maana mimi sasa namiminwa,
Paulo mwenyewe anasema mimi sasa namiminwa
na wakati wa kufariki kwangu umefika.
na wakati wa kufariki kwangu umefanya nini?
Umefika.
Soma.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri.
Nimevipiga vita vilivyo.
Vizuri.
Si tunajua hata na sisi mbele tunaenda kufungwa.
Kweli.
Huku mbele si tunaenda kukamatwa.
Naam.
Ama mnastuka nikisema hivyo?
Hata kuuawa kupo.
Ni nani anajua hatutapitia hayo? Lakini wakati utakapowekwa pingo, ndani ya moyo wako utasema kama Paulo anavyosema, anasema nimevipiga vita vilivyo, imani nimefanya nini?
Vizuri. Nimeilinda.
Swali kwetu, je, tutalinda imani kivipi? Na vita ambavyo tutapigana, tutapigana vipi? Ili wakati tutakapotiwa pingu ama wakati utakapojua ya kwamba yako imekwisha, utatamka kama Paulo? Maana tumekiri ujumbe wake, tumeamini ujumbe wake ya kwamba lazima tushindanie the end, mwishowe. Utatamka kama yeye ama utatamka kama Judas? Judas alikuwa anaitwa Judas nani?
Iskarioti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni wakati wa kujiuliza, kipindi hiki ni wakati wa kujihoji. Mimi ni nani katika movement ya Mungu?
Mimi ni Yuda ama ni Paulo?
Paulo.
Paulo anasema nini? Endelea.
Inazidi kusema, baada ya hayo nimewekewa taji ya haki
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki
ambayo Bwana mhukumu mwenye haki
ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile.
atanipa siku ile, wala si mimi tu,
Anasema wala sio yeye tu,
bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
bali pamoja na wote waliopenda kufunuliwa kwake. Ni ombi langu ya kwamba sote tumalize kama Paulo, baada ya kuelewa imani ambayo tunaishindania, imani safari hiyo ambayo tumeianza, asiwepo mmoja wa kufanya nini?
Wa kupotea.
Wa kurudi nyuma. Paulo anaendelea kutuhimiza akisema hivi katika kitabu cha Warumi 8 mstari wake ni wa 35. Sikiliza. Paulo halielewa, siwezi nikaachana na hii imani, lazima nishindanie, na akajihoji ni nini kitakacho nitenga na hii imani. Sikiliza vile anasema.
37 nzuri nasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Alijua lazima tushinde katika yeye aliyetupe.
Aliyetupenda.
Soma.
Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti
Anasema wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo
wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo
wala yatakayo
wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini. Huyo Paulo, ona muonaji, alikuwa na akili timamu.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anakiri kutoka kwa moyo wake, nasema hakuna kitu wala mamlaka yaliyopo wala yatakayo kuwapo haitanitenga na imani ya Kristo.
Kuwapo ya Kristo Yesu.
Inafaa na sisi tukiri kutoka kwa mioyo yetu kama Paulo hivyo, tukitaka kufaulu kipindi hiki cha mwisho, tukiri hivyo. Soma.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Ni nani atakaye tutenga na upendo wa Yesu Kristo?
Je, ni dhiki au shida?
Ni dhiki au shida,
Shida au adha au njaa au uchi au hatari ya upanga?
au adha au njaa au uchi au hatari ya upanga.
Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Ni wangapi wanakubali wao ni kondoo wa kuchinjwa? Nione kwa ishara ya mkono. Tunaona wengine bado mikono iko chini. Inafaa ukitembea tu, mimi ni mwana matengenezo, mimi ni kondoo wa kuchinjwa. Si Paulo anasema hivyo?
Kweli
Tumehesabiwa kama kondoo Kwa hivyo wewe ni kondoo wa kuchinjwa mtarajiwa.
wa kuchinjwa
Mama zetu naona wanashikilia tumbo. Na bado wewe ni kondoo wa kuchinjwa mtaraji.
mtarajiwa.
As long as you may step into footsteps of first reformer.
Christ.
Hakuna mwana matengenezo aliishi kwa amani. Tukianzia na Martin Luther alimalizia wapi? Mmesoma Great Controversy? Wangapi wako na hizo vitabu Great Controversy? Ni vitabu ambavyo vitafanya watu waelewe ni nini ninachokizungumzia. Na hatufai kukosa, sote hatufai kukosa hicho kitabu. In fact ni kitabu ambacho unafaa pewe cha kwanza baada ya kubatizwa. Maana ni kitabu ambacho kitakupatia historia mahali vita zilianzia na mahali tuko na mahali ambapo tunaelekea. Great Controversy. Martin Luther alimalizia wapi? Mwana matengenezo wa kwanza alimalizia wapi? Najua tuko kwa riaso sasa hivi. Na ndio kwa nini nasisitiza hizo vitabu? Tulipoacha lesoni za Waadventista zinazoandikwa na Jesuit, haimaanishi sisi hatufai kuwa na lesoni zetu. Tunafaa tuwe na lesoni zetu zinazotoka katika maandiko.
Maandiko.
Kuna lesoni za pioneer. Kama hizo lesoni bado hazijafika huko, mnachukua Great Controversy. Mnaanza kustudy na kuwa kama lesson yenu. Mnatoka mnasoma page hii, page hii.
Kabla mwaka ishe, mtakuwa mmejifundisha mengi na mtakuwa mmejengeka. Maana historia ambayo katika Great Controversy inatuhusu sisi. Mkimaliza hiyo mnaenda kitabu kingine. Tusikae tu ati kwa sababu tuliachana na zile, sasa tunakuja tunakaa tu tunangojea sermon. Hapana. Tuko vitani. Vita ambazo zinahitajika uelewe mapema, utayarishe mawazo yako na uwe tayari. Kwenye kitabu ambacho kinaitwa 3SM, tutasoma kwanza 13 MR. Sikiliza, 13 MR 380.1.
Nasema hivi, bear this in mind.
Bear this in mind. Yani hii ilikae katika mawazo yako.
History is being repeated.
Historia lazima ijirudie.
The perils that God's people encountered in past ages, they will encounter again intensified.
Yani yale yaliyo watu wa Mungu kipindi cha zamani waliopatana nayo, lazima pia wapatane nayo tena kipindi hii
Hiki yakiwa zaidi zaidi.
yakiwa nini? Yakiwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo usikae tu ukafikiria ya kwamba tulimaliza vile tulitoka nomino, nikatoka Jumapili, sasa mimi nimepata ukweli, niko ndani ya Yesu, niko salama. Niko ndani ya Yesu, naburudika. Naburudika, burudika, burudika. Hizo nyimbo mnazisikianga?
Naam.
Hapa hakuna kuburudika. Hata ndani hapana. Kuna vita ambavyo vimetugojea, na vita vyetu by the way ambavyo vimetugojea ni gani? Hebu tusome kitabu kinaitwa 2SM 80.4. Sikiliza. Nataka uende katikati mahali ambapo inasema God has shown me clearly. Sikiliza. Yaani Mungu amenionyesha waziwazi that the image, sanamu ya mnyama, will be formed before the probation closes. Yaani sanamu ya mnyama itatengenezwa kabla ya mlango wa rehema kufu. For it is to be the great test for the people of, itakuwa ni mtihani mkubwa kwa watu wa nani? The image of the beast, sanamu ya mnyama ni mtihani mkubwa kwa watu wa Mungu, ambapo kwa hiyo sanamu ya mnyama ambayo itatengenezwa, hiyo ndiyo itakayo kuwa mtihani kwa watu wa Mungu, na pia ndiyo itakayo hamua maisha yako ya kesho, internal destiny. Utaenda motoni ama utaenda mbinguni. By the way, what is the image of the beast? Sanamu ya mnyama ni nini? Ecumenical movement. Miunganiko ya nini? Ya dini. It is the great test kwa watu wa nani? Tumeshinda hiyo mtihani. Sisi tuko katika miunganiko ya dini. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwa hiyo miunganiko. Kama tungekuwa ndani, ingekuwa tayari tumeanza kushindwa. Maana it is the great test. Lazima uelewe vita vyako Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuelewe. Usishangae Paulo anapoambiwa wekelea kichwa ama ukane imani, alifanyaje? Aliekelea kichwa, maana alikuwa anaelewa vita vya. Sasa wewe usipoelewa vita vyako vya mbele, utaekelea kichwa kweli? Saa hii hata polisi akuja hapa, utasema nilifikiria kulikuwa na harusi, acha mimi niende. Utasema nilifikiria ni chama iko hapa inaendelea, nisikilize kidogo. Maana hauelewi nini nini, huko tayari. Kwa hivyo lazima tuelewe. Kwa hivyo shetani anapotafuta watu wake kuwaunganisha katika uongo, unaposoma Zaburi 2 mstari wake ni wa kwanza, mbona mataifa wanafanya ghasia, wanatafakari ubatili juu ya masihi wake, wanakusanya, wanakusanyika, wanaanza kusanyika, wanatengeleza the mark, the image of the beast. Na kuna siku wataitia pumzi hiyo the image of the beast. Ni wakati gani wao wataitia pumzi? Sunday law. Hapo ndio tutajua kama kweli ulikuwa mwana matengenezo wa kweli.
Wa kweli. Kwa hivyo vita ambavyo viko mbele yetu lazima tujiweke tayari na tuzoee, tutembee tukijua sisi ni kondoo wa kuchinjwa mtarajiwa. Ati nini? Mbona siwasikii? Ati nini? Jirani yako ana respond kweli ama anakataa kuwa kondoo wa kuchinjwa? Ambia jirani mapambano bado. Mapambano. Great Controversy 526.1. Yaani hii ndio mpango ambao shetani anataka amalize. Sikiliza. Yaani shetani anataka haribu nguvu katika kazi ya Mungu, confidence in God's work, katika Mungu na neno la. Kwa hivyo kabla Sunday law itangazwe ama ecumenical movement zinapokusanyika, shetani lazima akuwe hapo, hakikisha ya kwamba anashawishi watu wa Mungu na kufanya neno la Mungu likae kana kwamba linakubaliana na hiyo ecumenical movement. Kwani walipoungana walikuwa wanasema nini huko mwanzo mwanzo? Walianza aje? Tunataka tuwe Wakristo wa umoja, wameitana makanisa zote, si ndio? Mpaka SDA iko ndani. Sisi ni Wakristo wote, tunafaa tuongee lugha moja, tupendane, mpaka Waislamu wako hapo ndani, tutangaze amani. Si ni kitu mzuri? Lakini maandiko yanakubaliana nayo. It is the snares of Satan. Anawakusanya. Maana mnapokusanyika pale. By the way, tunafaa tukusanyike pamoja kwa ukweli ama kwa uongo. Kwa hivyo hiyo muunganiko kama ingekuwa wamekusanyika hivyo, alafu wawekelee Biblia juu ya meza tuanze kuisoma, wanafikiria tungekuwa hapo? Si tungekuwa hapo mpaka kieleweke. Lakini wamekusanyika kwa nini? Wanasema hapana, Muislamu wewe kaa hapo na Mkristo akae hapa, lakini hakuna kuingilia mwingi, mkae kama mlivyo. Sasa hiyo ni umoja wa nini? Hata wenyewe hawaelewi ni umoja wa nini. Lakini watakuja kuelewa wakati umoja huo utakapokuwa umetiwa pumzi, sanamu itakapotiwa pumzi, ndio wataelewa kumbe wana matengenezo walikuwa wanasema nini. Lakini saa hii hawaelewi. Kwa hivyo number 1, hatufai kupatikana ama kuwa mmoja wao wa wanaotengeneza the image of the beast. Hatufai kuwa hapo. Number 2, mafundisho yetu yanafaa yawe ya kipekee. Haifai kufanana na mafundisho ya miunganiko hii ya dini. Ndio naona Mungu wao ni tofauti na Mungu we. Mafundisho yao yanafaa yawe ya tofauti. SDA kwa sababu ilikubali kutengeneza the image of the beast pamoja na madhehebu mengine, ndiposa ujumbe wao kaanza kupungua makali. Hakuna kuhubiri habari ya wanyama, kwa viongozi wao wakawapeleka wasome theology. Na tumefundishwa hapa na Bosco. Bwana Yesu asifiwe. Hatufai kuwa kwa hizo mashule. Maana ni vita ambazo Kristo ndiye anapigana. Kwa hivyo Kristo tunafaa tujifundishe Kristo, tuwe na tabia yake na tuelewe ukweli wake ili atushindanie, maana yeye ni mshindi wa washi. Lakini hatufai kwenda shule ndio tukuje tupigane hizi vita. Tunafaa tuwe katika shule ya Kristo, sio shule ya mwanadamu. Cha ajabu, shule zenyewe wale wanaowafundisha pale ni maagenti kutoka Vatican, the Jesuits. Hapo Sabbath. Mnajua hiyo story ya majesuit kweli? Na wengine wako paka kwa SDA, ni viongozi, ni mapasta, wako pale. Na walisumbua dada Ellen White sana wakati akiwa hai. Kuna wakati moja walimsumbua akaenda, Mungu akamwambia enda kaa sehemu fulani. Alikaa karibu miaka 3. White alipokuwa anafungua Madison University, Loma Linda, walikuwa pale wanajaribu kuingia kuharibu mipango ambayo imewekwa pale, lakini hawakufaulu kipindi kile, mpaka wakati walingojea wakati pioneer wa mwisho alipokufa anaitwa Loughborough, wakapata mlango wa kupenya. Maana waliokuwa wamebaki kipindi kile walikuwa ni watoto wachanga katika imani, Na walikuwa tayari wameanza kushawishika kurudi Babeli. Kwa hivyo wakaingisha the doctrine of Trinity, wakaanza kuingiza nadharia zao katika Madison University. Mpaka leo Madison University ukienda pale, vitu zinazofanyika pale ni za kutisha. Ni za kutisha. Lakini haikukuwa ni mpango wa Mungu Madison University ifanye vitu ambavyo anafanya saa hii. Na hilo Malinda hapana. Lakini kwa sababu walinzi ambao walikuwa wanafaa walinde Waadventista wa kweli walipopunguza makali, basi wakapea majesuit kuingia wakaharibu. Ndio baadaye Ellen White anaonyeshwa, naambiwa university is a gate of hell. Anasema hivyo by the way. Kuna vitu ambazo zinafanyika pale ni majesuit wako tayari pale kuentertain mambo mbalimbali. Shetani alielewa hili aweze kuharibu generation na haribu ukweli, lazima akae kwa university. Ukienda university utapata watu tofauti tofauti. Utapata kikundi kingine, hao wakitoka darasa wanaingia kwa kikundi kingine wanasema hakuna Mungu. Ni nani amewahi kanyaga university by the way hapo? Si ni hivyo? Kuna vikundi mingi mingi. Hawa kazi yao ni kupinga hii Biblia si ya kweli, hakuna Mungu. Na si ati wao walikaa tu hivyo, mtu mwenye anatoka huku Meru ameenda university akaanza kusema sema hiyo maneno. Kuna mwanzilishi hapo Jesuit alikuwa amewekwa hapo kwa ajili ya kuondoa kile ambacho hawa watoto walikuwa nacho kutoka utoto. Leo ushoga imefaulu pakubwa, na mahali ambapo imeanzia ni hizo hizo mashule, soma university. University. Na kuna wengineo majesuit wengine ambao wako kwa bunge lazima watetee, wanasema tunatetea haki za binadamu. Kwa hivyo mtoto akipatikana ako na hiyo tabia, kuna watu wa kumtetea, wanakimbia, wanahakikisha kweli huyu ni huyu, basi unasikia ameondolewa. Kwa hiyo kama alikuwa amepelekwa gereza anaondolewa, anapelekwa London, aende endelee kujifundisha hizo mambo vizuri. Kwa hivyo shetani amefaulu pakubwa. Kwa hivyo kazi ya majesuit ambao wanafanya katika ulimwengu, na utawaona kwa macho zako kamaona ni huyu ama ni watu ambao wako very smart na wamejificha kwa madhehebu, kwa sports. Wengine ni walimu wazuri ambao labda mnawapenda, lakini kwa ndani ni Jesuits mkubwa. Kazi yao ni kuharibu the character of Christ iondoke duniani, kuharibu tabia ya Kristo isionekane kwa jamii, alafu walete agenda zao. Alafu ukae tu hapa uanze kusema niko salama, nilimaliza vita. Bado vita. Bado vita. Sikiliza katika Great Controversy 559.2, sikiliza vile Mungu anaendelea kusema. Roho nabii anaendelea kutuhimiza hivi. Sikiliza. Toka vizuri nomino, makanisa yaliyoanguka. Sikiliza kibarua ingine. So those who oppose the teaching of spiritualism, they are assailing not men alone, but Satan and his. Who are those who are opposing this doctrine of spiritualism? Ni nani hao ambao wanapinga fundisho la umizimu? Na imesema wale hao wanaopinga fundisho la umizimu hawapigani na wanadamu peke yao, wanapigana na shetani na malaika za. Ni akina nani hao? Ni kanisa la nominal lina oppose the doctrine of spiritualism. Ni nani wanasimama Kenya hii wakisema mtu akifa ameenda wapi? Mavumbini. Nani wana oppose? Ni Aori anasema hivyo? Si sisi. Haya, sikiliza. Inasema we are opposing not man only, but we are opposing Satan and his.
Alafu nataka kuniambia vita ni rahisi. Kwa hivyo msifurahie tu wakati mhubiri amesimama anasema hawa mtu akifa anaenda mchangani. Ama wanafanya mjadala na mchungaji mwingine akisema mtu akifa anaenda mbinguni. Msione huyo mchungaji peke yake. Lazima tuone shetani na malaika za hizo. Ni vita za aina gani? Ni vita za aina gani? Kwa hivyo inamaanisha wana matengenezo wanaohubiri ujumbe kipindi cha mwisho ni watu wanaoishi kwa neema ya Mungu, pamoja na wale walioamini ujumbe huo ni watu ambao wanaishi kwa neema. Maana tunatafutwa na shetani mwenyewe na malaika zake. Na shetani hana haja na watu walioko baa. Hana haja na watu ambao wanaangalia Man U na Chelsea. Alishawatengelezea sako yao na akawaweka huko. Sasa hii ako hapa ndani. Ako hapa ndani. Nasema Kiremi, ulisema umebatizwa juzi kwa movement ya wana matengenezo. Niko na wewe nione kama kweli wewe umebatizwa kweli. Tunaona wakati tunapohubiri watu wanajaa. Wakati mnahubiri watu wanaamini, wengi wanakuja, lakini ipatie hiyo kanisa miezi ngapi? Ama tatu. Utapata watu wamerudi wapi? Ni nani amewarudisha watu nyuma? Maana mlikuwa mnampinga kwa kiwanja. Yesu ni mwana wa Mungu, imani ya kweli. Wanafikiria alikuwa anafurahi. Kwa hivyo wale ambao wanaingia kwenye movement wasipoelewa vita ambavyo wanapigana na wasipoelewa kwa nini wamebatizwa na imani ni nini, unaona wataendelea kuwa kwa imani? Unaona wataendelea kuwa? Hata wewe usipoelewa namna ya kupigana vita hivi na usipoelewa imani hii, utaendelea kusimama? Bwana Yesu asifiwe. So utaona ati hawa wana matengenezo ni kutusumbua tu. Hautaona umuhimu wa the message. Sijui msikule nyama, sijui msishuke nywele. Hii ni vitu gani? So utaona ni vitu za upuzi. Bwana Yesu asifiwe. Shetani atakushawishi, anakuja na malaika zake. Kwa hivyo kama kuna watu wanafaa waombewe wa kwanza, si mko na crusade? Mmekuwa na maombi kwanza ama mlipanga tu hivyo hivyo? Hiyo quotation ni burudia, nasema haje. Ama ilikuwa ni campaign, ama ilikuwa ni mahubiri ya campaign hiyo. Haihitaji maombi. Sikiliza, soma. Those who oppose the teaching of spiritualism hawapigani na mwanadamu peke yake, But Satan and his. Kwa hivyo hili crusade ikuwe successful, lazima tuanze na prayer. Nini? Maombi. Na watu waanze kuomba kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Maana mhubiri pale maandiko yamesema apingani tu na huyo mchungaji, ama aingilii tu mafundisho ya huyo mchungaji, bali anaingilia ama anapingana na shetani na malaika. Mwambie jirani yako hakuna kulala. By the way, kuna mmoja nilipata kwa hii movement yetu anasema, hey, nilipoingia kwenu najifunikanga blanketi hata siamkangi saa 9 kuomba. Lakini nilipokuwa Jumapili nilikuwa naomba saa 10 nimeamka naomba. Nikamhurumia sana. Nikasema wewe unajua kenye unasema. Bwana Yesu asifiwe. Hatufai kulala. Unaona hiyo bidii ya watu wa Jumapili, hiyo bidii hiyo. Hiyo wanaenda kesha nini? Hiyo bidii hiyo ndio tunafaa tukue nayo in another dimension. Kwa njia nyingi, njia ya haki. Hatufai kulala. Watu wapige magoti waombee mikutano. Wajiombee. Ulikuwa umemaliza hiyo quotation. Namalizia chini nasema aje? Yaani wameingia katika vita zinazohusisha malaika wa kitengo kikubwa wa shetani. High spirit in high places. Roho chafu.
Ambazo zimewekwa kwa kitengo ya juu. Kwa hivyo kwa mkutano usionenge tu ati ni watu wamejaa, wengine inaweza kuwa ni ma spirit zimevaa mwili ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Sabbath ati ya watu ni wengi. Wewe enda ombe hiyo mkutano. Maana shetani aliamua kama mbaya mbaya. Kwa hivyo na hao watu wa Mungu lazima nao waamue. Na wasipoamua hakuna mahali mnaenda, hakuna. Hakuna mahali mnaenda. Malesa azuiwe na nani? Kwa hivyo ni wakati wetu wa kuomba uwepo wa Mungu kuwe pamoja nasi, utembee pamoja na. Tusipofanya hivyo shetani atatushinda. Katika kitabu kinaitwa 1T 344.1, sikiliza. Popular ministries cannot resist spiritualism. Hawawezi wakaoppose hiyo fundisho. Sasa wataoppose haje? Na tayari tumeona wameunganika, wameanza kutengeneza the image of the beast. Wako pamoja na wameagree, wewe usiniingilie, wewe usiniingilie. Kwa hivyo hawawezi wakaoppose the doctrine of spiritualism. Hawawezi. Hawawezi kabisa. Kwa hivyo kama hawawezi, ni nani watakao oppose? The reformer. Endelea.
They have nothing wherewith to shield their flocks from its baleful influence.
Hawana sehemu ya,
Hawana kitu chochote cha kuweza kuzuia kondoo wao wasimezwe na ili fundisho.
hawana kabisa. Hawana. Alafu malizia.
Much of the sad result of spiritualism will rest upon ministers of this age, for they have trampled the truth under their feet and in its stead have preferred fables.
Umeona? Nasema ya kwamba fundisho hilo litaonekana kwa miongoni mwa watumishi wa kizazi hiki, maana wametenga ukweli, wameweka
Wameukanyaga katika miguu yao
wamekanyaga katika miguu yao
na kando yake wanafundisha hadithi.
uongo, wanafundisha uongo ama hadithi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sijui kama unaona vita ambavyo mimi naona. Unaona vita ambavyo mimi naona?
Naam.
Lazima tuone vita vya kiroho kwanza. Tuachane na hizi vita za kupelekwa gerezani. Maana hata sio wote watakaoenda gerezani, sio wote. Mnajua hivyo? Sio wote watakaoenda wapi?
Gerezani
Gerezani. Hapana, sio wote. Kwa hivyo vita ambavyo tunafaa tuvione vya kwanza ni vita vya kiroho ambavyo tunapigana na shetani na malaika
zake.
Lazima tukue hawea. Katika CET napokaribia kumaliza, CET 171.1 tutasoma na .2. CET 171.1 na .2. Sikiliza.
Inasema hivi: I saw that Satan bade his angels lay their snares, especially for those who are looking for Christ's second appearing.
Yaani shetani anaweka mitego yake kwa wale ambao wanakiri marejeo ya Kristo mara ya pili.
Ya pili,
Ni nani hao wanaongojea Yesu kurudi mara ya pili?
wana matengenezo masalio.
Ni nani hao? Who are Advent people?
Wana masalio matengenezo.
Uko sure? Uko sure? Hata wale wa 1844 walikuwa wanangojea nani?
Yesu mara ya pili.
Si waliitwa pia Advent?
Kweli.
Lakini kila kitu ambacho wakuzingatia ni ya kwamba shetani anaweka snares kwa hao. Ukisema tu namngojea Kristo, lazima analeta obstacles, anaweka mbele yako. Obstacles ambayo alitumia 1844 ilikuwa ni gani? Ambayo watu wa kipindi kile hawakuona. Ilikuwa ni gani?
Muda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ilikuwa ni gani?
Muda wa unabii.
Walikuwa na unafiki ndani yao. So ukisoma early writing inasema hivyo. Walikuwa na nini?
Oh, naam, naam.
Na unafiki. Mtu ilikuwa akienda kukula ugali, anakumbuka nilimkosea nani, anaachilia ugali, anaenda kumuomba nini?
Msamaha.
Kwa hiyo waliogopa moto wa Jehanamu Usifanye nini?
Siwachome.
Usiwachome. Lakini hawakuwa tayari kumpokea Kristo. Kulikuwa na unafiki. Kulikuwa na obstacles hizo hizo ambazo shetani alitumia kipindi kile, lazima pia atumie kipindi hiki chetu. Obstacles. Kwa hivyo lazima tuelewe hizo ma obstacles ni gani, na ni mingi. Lazima tuelewe ni gani. Soma.
Inazidi kusema, Satan told his angels that the churches were asleep.
Anasema makanisa yamefanya nini?
Yamelala.
Yamelala. Churches are asleep. Yamelala. Churches, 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 churches. Are they many or one?
Many.
Anasema churches zimefanya nini?
Zimelala.
Kwa kama mtego wa kwanza wa shetani, his first obstacles, aliweza kuweka kwa makanisa ambayo zimefanya nini?
Zimelala.
Zimelala. Angalia, endelea.
He would increase his power and lying wonders, and he could hold them.
Aliamsha miujiza na ishara ili awashikilie kwa kwazo. Hao ni akina nani amewashikilia kwa miujiza na wonders? Ni akina nani hao? Na ukumbuke it is the church that are awakened, si ndio?
Protestant. Ni zile zimelala.
Asleep, church ambazo zimelala, amezishikilia kwa wonders and miracle.
Zimelala.
Come expecting miracle.
Protestants.
Makanisa yaliyolala. Soma.
Inazidi kusema, but he said,
But lakini sikiliza sasa, anakuja kwako. Tumetoka kwa kanisa zilizo hasi, zilizolala, amezishikilia kwa wonders and miracles. Sasa sikiliza vile anasema. Kuna kikundi kingine anasema, but
the sect of Sabbath keepers we hate.
the sect of Sabbath keepers we.
Hate.
Kwa hivyo hako akajalala, ndio unaona kanachuki.
Kanachukiwa.
Akajafanya nini?
Akajalala.
Akajakubali miujiza yake. Akajakubali wonders zake na uongo wake. Inamaanisha hako ka sect kalikuwa macho, akajafanya nini?
Akajalala.
Akajalala. The sect of Sabbath we hate. Nimesema sect, sect, sect kakikundi ambako tunakachuki.
Tunakachukia.
Soma.
They are continually working against us.
They are continue working against, yani wanatuingilia sana.
Us.
Sisi tukisimamisha ya kwamba mtu akifa anaenda mbinguni, wao wanakuja wanabomoa. Wanasema hapana, mtu akifa anaenda wapi? Kwa mchanga. Wakisema ya kwamba Yesu ndio Mungu mwenyewe, the sect wanakuja wanasema hapana, Yesu ni mwana wa Mungu. They are working against earth.
Us. Inazidi kusema, and taking from us our subjects to keep the hated law of God.
Na pia wanafundisha watu washike sheria ambazo sisi tunazichukia, sheria ya Mungu ambazo tunazichukia.
Sheria Mungu tunaichukia.
Soma.
Inazidi kusema, go, make the possessors of lands and money drunk with cares.
Sasa kwa sect nayo shetani ametuma jeshi lake, anasema enda mkawafanya hako ka sect kapende dunia na mali.
Mali, na waweze kuwa walevi na mahitaji ya kila siku.
Walewe kwa hizo vitu za kila siku.
Kila siku
Ukimuuliza Kiremi, tunaenda makambi leo? Hapana, naenda Meru. Kuna deal fulani naenda kufanya leo. Hii quotation tukisome na tusome na tusome na tusome na tusome, turudie turudie na ujipime nayo. Ni nini unatimiza kwa hiyo quotation? Ni nini unatimiza? Maana kitu ya mwisho ambayo shetani ataweza kuwin wale ambao hawakuweza kudanganyika kwa miujiza ni mali na mambo za dunia.
za dunia.
Atawin sect of Sabbath keeper, kwa kikundi kadogo atawaweza kwa hiyo. Lakini Paulo alisema, je, ni dhiki, ni njaa itakayonitenga na upendo wa Kristo ni nini?
Hamna
Paulo alimalizia akisema, mimi siwezi tengwa na kitu chochote, maana mimi ni kondoo wa kuchinjwa mtaraji.
mtarajio.
Kwa hivyo kondoo wa kuchinja mtarajiwa hawezi akarudishwa nyuma Na mali na vitu za dunia.
Za dunia.
Za dunia. Sikiliza, soma, malizia.
Inazidi kusema, if you can make them place their affections upon these things, we shall have them yet.
Yaani wakati nyinyi malaika wangu, na unajua anatuma his angels wakuje wadanganye aka kikundi. Anawatuma, anawaambia mkifanya tu hawa watu
Waweke hisia zao.
waweke hisia zao ama waweke mawazo yao kwa hizi vitu, tutakuwa na wao. Yaani wewe utakuwa tu unasema mimi ni mwana matengenezo, lakini hauparticipate katika kazi ya reformation, hauparticipate katika kazi ya kupeleka ujumbe huu, wala mwenyewe hauishi kulingana na ujumbe huu. Shetani anasema aje? Malizia kwanza.
They may profess what they please.
They may profess what they, wacha tu waseme kama vile wanataka.
Please. Wanataka
Mimi ni mwana matengenezo, mimi ni mwana matengenezo, niliokoka tarehe fulani, nilitoka nomino. Waseme tu kama vile wanataka, lakini mawazo yao tumeshaishika na vitu za dunia na mambo za dunia.
za dunia
Ndio maana katika waraka wa Yohana ama ni Petro anasema msipende dunia na vitu vilivyo, maana ni ubatili.
vilivyomo ya kupita
Kwa hivyo inamaanisha japokuwa tunaishi duniani, mawazo yetu iwe wapi?
mbinguni
Mbinguni, kwa kazi ya Mungu. Lakini usikubali mambo ya dunia yakuzuie kufanya kazi ya Mungu, ama usikubali dunia ikuondoe kwa mipango ama maisha ya mwana matengenezo wa
kwa kweli.
kweli. Kwa hivyo ni lazima kila mmoja wetu hajihoji. Katika Maranatha 27.6, sikiliza.
127.6
Anasema haje? Sikiliza.
inasema hivi: the time has come when we must know for ourselves
Yaani wakati umefika ambao lazima tujijue sisi wenyewe na maisha yetu, tujijue.
why we believe as we do.
Kwa nini mimi ni mwana matengenezo? Why I believe? Kwa nini mimi niko katika hii movement? Ni wakati wa kujihoji. Kwa nini mimi ni mwana matengenezo? Kwa nini mimi ni wa imani hii?
Inazidi kusema, let us lay up for ourselves a good foundation against the time to come.
Let us lay a good foundation for the time to.
To come.
Lakini shetani atangojea ufanye hivyo. Ulay foundation mzuri kwa mambo yajayo kesho.
La. La.
Atangojea.
Pa.
Tumeona ametuma nani? Malaika zake.
Malaika zake.
Kwa hivyo tuko vita, na vita si rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini maandiko yanasema lazima tujijue sisi ni akina nani, kwa nini tumeamini ujumbe huu. Baada ya kufanya hivyo, tujitengelezee the better foundation, msingi mzuri ambao
Ni wa kudumu.
ni wa kudumu. Soma.
Inazidi kusema, that we may lay hold on eternal life. We must labor not in our own strength,
Na hatufai kufanya kwa nguvu zetu.
but in the strength of our risen Lord,
Lakini kwa nguvu za nani?
za Bwana wetu aliyefufuka, Kristo Yesu.
Tumtegemee nani? Kristo. Wakati unapofikia mwisho, hatua ya mwisho, uone hauwezi kabisa, mtegemee nani?
Kristo Yesu.
Kristo. Kuna watu wengine wanasema matengenezo ni vigumu, siwezi fanya matengenezo ya reformation. Tangu aingie kwa ujumbe huu hajawahi tengeneza hata reformation mo.
Moja.
Anasema ni ngumu.
Ngumu
My friend, uko katika hatari ya kupotea na utaendelea kupotea.
kupotea
Inafaa ukiingia katika reformation, nafaa ombe Kristo akupiganie. Maana mimi siwezi nikakubadilisha. Mahubiri tunayohubiri haiwezi kukubadilisha. Hii ni maonyo tu. The rest inabaki mikononi mwako wewe na Mungu wa.
wako.
Hiyo ujumbe umeuchukulia haje? Umeambia Mungu akusaidie uishi kulingana na huo ujumbe uliousikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona hata Wayahudi waliandikiwa 10 commandment, wakaandikiwa ceremonial laws, lakini bado hawakuweza kushika. Si walipiga watu mawe waliovunja sheria za Mungu?
Naam.
Si walichoma baadhi ya watu?
Naam.
Lakini sheria zilikuwa zimefanya nini?
Zimeandikwa
Zimeandikwa. Kwa hivyo sheria hata zikiandikwa tu, usiibe, usizini, haitakusaidia. Lazima ukubali Kristo akae ndani yako akusaidie kuzishika hizo sheria.
Sheria.
Ndio maana Paulo anasema na yaweza yote katika yeye anitiaye Lazima tumtegemee Kristo.
nguvu.
Wewe ndio utajua udhaifu wako. Unajioji, udhaifu wangu ni gani? Nini kitanizuia katika hii imani? Katika hii safari, nini kitanizuia? Ni uzinzi? Ni wizi? Ni nini? Kisha baadaye unapiga magoti mwenyewe. Namwambia Kristo kila kitu. Mwambie mimi siwezi. Lakini kuna wengi wanapigana na nguvu zao. Nimejaribu, nimejaribu lakini imenishinda. Peke yako hautaweza hizi vita. Na hapo ndio kuna mtihani mkubwa kwa wana matengenezo. Kuelewa ya kwamba sio wao wanafaa wapigane vita ambavyo viko mbele, si wao. Ndio mtihani uko pale. Hapo ndio kunaingiwa, hapo ndio kunahitajika tuwe na the character of Christ.
Christ.
Ukuwe na tabia ya Kristo. Paulo alipoelewa hivyo, alisema katika Wagalatia 2 mstari wake ni wa 20. Alisema hivi, anapoenda kuwekelea kichwa kikatwe, si ati alikuwa ni nguvu za Paulo, hapana. Tayari alikuwa amekufa. Anasema hivi, soma.
Inasema hivi katika Wagalatia 2:20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo.
Anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo,
lakini ni hai, wala si mimi tena,
lakini niko hai, lakini sio yeye tena,
bali Kristo yu hai ndani yangu,
bali Kristo yu hai ndani Kwa hivyo Paulo anapohubiri ni yeye anahubiri?
yangu. La.
Ni nani anahubiri?
Ni Kristo.
Kwa hivyo mwana matengenezo unapotembea haifai ni wewe unatembea ama wewe ndio unaongea. Ni Kristo anafaa afanye nini?
Aongee.
Kwa hivyo Paulo alielewa hataweza vita vya imani peke yake. Alielewa lazima nikufe kwanza. Yaani hanaua utu wa zamani. Unapoingia kwa imani nafaa unaua utu wa zamani. Kisha unakuwa kiumbe kipya. Kiumbe kipya, unaishi maisha mapya ya Kristo. Na Kristo anafaa aishi ndani yako kama Paulo anavyosema. Hapo ndio kuna mtihani mkubwa kwa Wakristo wote duniani. Wakati tutakapoelewa hivyo, tutakuwa tumefaulu pakubwa. Alafu angalie jirani yako. Sijui nani atakaa hapa.
Wacha nitumie.
Au anamstua kidogo.
Wa Philippians 2:5.
Na pale nyuma nimeona kuna mwingine. Tiwaze msilale, lale lale wazee msilale, bado mapambano, vijana tusilale, lale lale vijana tusilale, bado mapambano. Bado nini?
Mapambano.
Kuna kulala. Tuko kwa riaso, ambie jirani yako tuko kwa ria. Kwa hivyo tusikose tusichoke wakati wa riaso, vita vyenyewe bado. Unaposikia ni Sabato, kusanyiko takatifu ya Mungu, lugha nyingine ni shule ya nani?
Ya Kristo.
Ya Kristo. Kwa hivyo hapa tuko shule. Kwa hivyo yule ambaye atalala kwa shule, kuna vitu atakosa kuelewa. Kuna vitu vitampita na hufai kupitwa na point hata Moja.
moja.
Soma.
Philippians 2:5.
Nasemaje?
It says, let this mind be in you,
Let this mind be in you. Wacha mawazo haya yawe ndani yenu,
which was also in Christ
which was also in Jesus Kwa hivyo ni mawazo ya Kristo yanafaa yawe ndani yetu.
Christ.
Nafaa ukifikiria tusione ni Kiremi anafikiria. Tunaona ni nani anafikiria?
Ni Kristo.
Ni mawazo ya Kristo yanafikiria.
Anafikiria.
Yanafikiria. Hiyo ndio maana ya kuua utu wa zamani. Ukuwe na mawazo ya Kristo.
Ya Kristo.
Hakuna mwenye atamuona Mungu asipokubali kuwa na mawazo ya Kristo, the character of Christ. Hakuna. Hakuna. Kwa hivyo bado tuko na safari Ya kwenda.
kwenda.
Ni wakati wako wa kupiga magoti kuomba Mungu akusaidie. Wewe ndio unajua udhaifu wako.
Na usipokabidhi udhaifu wako mikononi mwa Kristo akusaidie, utakosa mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
8T 169.3. Ndafu nisome quotation moja nimalizie hapo.
Who is appointed to act a part in the work for this time,
You appointed, yani
umepewa nafasi
umeelekezwa ama umetengwa kufanya sehemu katika kazi ya wakati huu.
ya wakati huu,
Yani umetengwa wewe vile umeitwa, kuna kazi lazima ufanye kipindi hiki cha mwisho kwa hii kazi. Soma.
should feel the solemn responsibility resting upon him.
Lazima tujue ya kwamba kuna majukumu ambayo Mungu ametuweka yanatungojea tuyatimize. Soma.
We are working for eternity.
Maana tunatumikia ama tunafanya kwa ajili ya uzi.
Uzima.
Soma.
If we eat of the bread which came from heaven,
Kama tutakubali kukula mkate unaotoka mbinguni,
we shall be Christ-like in spirit and character.
we shall be like Christ in spirit and.
Spirit, character.
Kwa hivyo tukubali kukula mkate unaotoka wapi?
Mbinguni.
Na ili mkate huo utafaidi, tukubali kuwa utu wa zamani. Unajua kuna watu wanasema, ha, huyu habadilikangi, huyu ako hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili hiyo msemo isikue kwako, ni jukumu lako kuweza kukubali kuweka hiyo jambo mikononi mwa Mungu
Atusaidie
akusaidie. Hakuna lisilowezekana. Na Paulo alipofanya hivyo tunaona alifaulu, na mwishowe akaekelea kichwa kikakatwa, maana tayari alikuwa ameua utu wa zamani.
wa zamani.
Kwa hivyo na sisi tunapoelekea kuingia kwa vita vikuu, the great controversy, vita vya Sunday law, lazima tukubali kwanza kuua utu wa zamani, tukuwe na utu wa Kristo, mawazo ya Kristo ndani yetu. Hizo vita tutaona ni rahisi na tutazishinda tu haraka haraka. Imeisha.
Inazidi kusema, if we are living in an age where there is to be no spiritual idleness.
Tunaishi katika kizazi ambacho hakuhitajiki kuwa na mtu aliye maskini wa kiroho, spiritual idol.
Naam.
Yaani mtu umekaa tu kwa imani, umekaa tu uzembe wa kiroho.
Mzembe wa kiroho
Lazima tuone spiritual growth, lazima tuone, maana ulipobatizwa kanisa la Mungu liko na vipawa mbalimbali.
mbalimbali.
Najua hata kukaribisha wageni ama kusimama hapa kupanga viti bado ni karama.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima tuone hakuna uzembe wa kiroho kwa watu wa Mungu kipindi hiki.
Hiki
Maana kazi ya salvation ina belong to all of us. Usiseme tu hiyo ni ya mhubiri, mimi sihusiki pale, mimi si, hapana. Sote tunafaa tuhusike, tuhusike. Soma.
inazidi kusema, every soul is to be charged with the heavenly current of life.
Kila nafsi itahukumiwa na
Yaani kila moyo lazima upewe nguvu itokayo mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima tupewe nguvu itokayo.
Mbinguni.
Si tunangojea latter rain, mvua ya masika.
Kweli. Naam.
Unafikiria mvua ya masika itakujia kina nani?
Wale wanaofanya
Itakujia mtu ambaye bado ako na utu wa zamani.
la
Ni mtu ambaye amekuwa na uzoefu wa kukabidhi mahitaji yake mikononi mwa Mungu. Amemtegemea Kristo, hajategemea nguvu zake. Huyo ndio mtu ambaye atamwagiwa mvua ya nini?
ya masika.
Ya masika. Sinakuja huku mbele, si ndio? Kwa hivyo saa hii ni opportunity yetu, kila mmoja wetu aanze kufanya practical, aelewe siri hii ili asije akakosa mvua ya nini?
Ya masika.
Maana mwenye atakosa huyu angojee mapigo saba na moto wa nini?
Wa jehanamu.
Wa jehanamu. Maana sasa ukikosa utaingia kwa hiyo vita kama nani? Na utatoa nguvu wapi za kushinda hizo vita? Utatoa wapi?
Hamna.
Si unaona kibarua yenye tuko nayo?
Naam.
Malizia.
Inazidi kusema, the question is often asked,
Na swali likaulizwa,
what is the cause of the dearth of spiritual power in the church?
ni nini Sababu ya kifo ya kiroho ndani ya kanisa.
Sababu ya njaa ya kiroho. The answer comes.
Swali linakuja.
Jibu. The members allow their minds to be drawn away from the word of God.
The members, yani washirika wanaruhusu mawazo yao yatengwe mbali na neno la nani?
La Mungu.
Kwa hivyo kifo inaanza hivyo pole pole, kifo ya kiroho. Hata kanisa ikikubali tu ianze kuweka maandiko kando, ianze kufanya vituko, vitu ambavyo hawajashauriwa wafanye katika maandiko, hiyo kanisa litasimama, litakufa. Litafanya nini?
Litakufa.
Litakufa. Ndio unaona lazima tuhakikishe ya kwamba kwenye movement ya Mungu tunakuwa na order, tunakuwa na mambo mbalimbali ya kuhakikisha ya kwamba heri inakuwa clean. Mungu akiwa mbinguni anafurahia, ili atakapo ibless, atakapoibariki, anaona ni watu wanaojielewa, watu walio na
Utaratibu.
utaratibu, gospel order. Lakini gospel order itafaidi pakubwa kama wewe na mimi tumekubali kuishi kulingana na neno la Mungu. Lakini wakati tutakapoishi maisha yetu ambayo si ya neno la Mungu lilivyoandikwa katika maandiko, hiyo gospel order itakuwa na maana kwetu. Tutaona ni mzigo. Hata ukiambiwa utaona ni mzigo. Soma.
Physically from that which we eat.
Na tunajengwa kwa kile ambacho tunaku.
Tunakula.
Sasa wewe unakula nini kila siku? Unakula nini? We have to eat the bread from heaven.
Heaven.
And how do we eat the bread from heaven?
Kupitia kusoma neno la Mungu.
By reading the word of God,
Praying.
by praying morning devotion, afternoon devotion. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapoamka asubuhi na familia yako, mnaanza na wimbo, mnasoma neno, mnatiana nguvu kabla muende kazi. Unaalika the presence of God iweze kuambatana nanyi katika hiyo si.
Siku.
Lakini wangapi wanafanya hivyo? Kama ukiamka unakumbukanga tu shamba yangu ya miraa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Duka yangu sijui. Na lazima tuishi kulingana na maandiko. Na yule ambaye mwenye tafaulu, na nasema yule ambaye anataka kufaulu katika imani na kuishi na ukaribu na urafiki na Mungu, lazima anapoamka asubuhi anaita familia yake na mke wake na watoto. Watoto kabla waende shule, wanapiga magoti pamoja, wanaomba, wanasoma neno na wanaishi kulingana na kile ambacho wanasoma kila siku asubuhi na jioni. Hiyo ni familia ambayo itaweza vita, na mibaraka ya Mungu itakuwa juu ya hiyo familia. Lakini shida mingi ambazo zinakumba familia leo ni kwa sababu hawajaalika uwepo wa Mungu katika ndoa zao, katika familia zao. Yeye akiamka kipaumbele ni biashara, akiamka ni soko, anakuja kwa nyumba amechoka saa 4 analala bila hata kuomba. Saa 11 anafaa amke aende tena, anaamka anatoka bila kuomba.
Kuomba.
Unaona utakuwa rafiki wa Mungu ama rafiki wa nani? Kwa hivyo kuna vitu lazima tufanye. Tunapojiita wana matengenezo, kuna vitu ambazo tunaendelea kutengeneza na Mungu atusaidie.
Tengeneza. Amina.
Soma, ama imeisha?
Inamalizia ikisema, we are to give the mind and heart proper nourishment by eating the flesh and drinking the blood of the Son of God.
Lazima tupatie mawazo yetu proper nourishment, yani chakula kizuri cha afya.
Kizuri cha afya.
Maana huko nje mahali tunatoka ni chakula cha shetani.
Shetani.
Mkipanda gari ziko na midundo ya dunia, chakula cha shetani. Kwa biashara mahali mnafanya, mmekaa na watu wapagani, wanaongea vile wanataka. Chakula cha shetani.
Cha shetani.
Kwa hivyo ni wakati gani wewe utakula chakula chema, proper nourishment food ambayo itaweza kukuweka wewe pamoja na Mungu? Ni asubuhi wakati umeamka na jioni wakati umerudi na wazazi na kwa nyumba na ukakupatana na familia yako, mkaimba, mkakula chakula kizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika Early Writing 59 2.
I saw that soon it will be considered blasphemy to speak against the raping The wrapping, samahani, and that it will spread more and more, that Satan's power would increase and some of his devoted followers would have power to work miracles, even to bring down fire from heaven in the sight of men.
Kwa hivyo shetani anapoendelea na kazi zake kama vile quotation imesema, zinapo increase vitu zinazoendelea ulimwengu sasa hivi, sijui maandamano, sijui nini, zinapo increase, lazima na sisi kama watu wa Mungu tuhakikishe ya kwamba nguvu ya Mungu haiondoki ama haiko pamoja na sisi. Lazima tuelewe na tuhakikishe ya kwamba na sisi tunatembea na nguvu ya nani?
Ya Mungu.
Maana shetani amefaulu pakubwa kupitisha ajenda zake. Nguvu yake iko leo katika mataifa. Unaposikia Gen Z ni nguvu ya Roho Mtakatifu, si ndio?
La.
Yeah? Si ni nguvu ya shetani?
Kabisa.
Si ndio? Ushoga ni nguvu ya Mungu, nguvu ya shetani.
Na shetani.
Maandamano nguvu ya nani? Iko ulimwenguni kwa mataifa yote.
Na shetani.
Sasa nguvu ya Mungu iko wapi katika watu wa Mungu? Ni wewe na mimi tutakaye jitoa kuhakikisha ya kwamba nguvu ya Mungu inapatikana duniani, kusaidia wasiojiweza, kukusaidia wewe mambo usiyoyaweza na kuwaokoa wengineo. Wingu lililokuwa linafuata wana wa Israeli, lile wingu ilikuwa ni wingu linawapatia ulinzi, si ndio?
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ilikuwa linawalinda na jua kali jangwani?
Kweli.
Na sisi lazima tuwe na hilo wingu. Na ni wewe tu na mimi ndio tutafanya hilo wingu likuwe juu yetu.
Juu yetu.
Tutakaa kwa imani bila kuwa na uoga. Malizia.
Inazidi kusema, I was shown that by the rapping and mesmerism, these modern magicians would yet account for all the miracles wrought by our Lord Jesus Christ,
Hizo ni vitu zimeanza na zitaendelea kuwepo mpaka kipindi cha mwisho.
and that many will believe that all the mighty works of the Son of God when on earth were accomplished by this same power.
Tukiachia hapo inatosha.
Amen.
Ambia jirani yako tumo vitani.
Tumo vitani.
Na vita hivi lazima tutengeleze kile ambacho tumejua kinafaa kitengelezwe, na pia lazima tuwe tayari kukubali matokeo na tuishi kulingana na neno la Mungu. Wimbo ambao tuliimba naye ikasema tusimame imara katika tusimame imara katika mwamba, mwamba wa Kristo pekee, ndipo salamini tutasimama kule kitini pa enzi.
Mwamba.
Kusimama kwenye mwamba sio kazi rahisi. Kusimama kwenye mwamba, Mungu alimwambia Musa, hautaniona, nitajificha na utaniona ni utaona nini?
Mgongo wangu.
Lakini lazima usimame kwenye nini?
Mwamba.
Sasa alimwambia hivyo ndiye aone mgongo wa Mungu.
Kweli.
Kwa hivyo na sisi ili tuone mkono wa Mungu lazima tujue namna ya kusimama kwenye mwamba, ili Mungu abadilishe tabia zetu, abadilishe mienendo yetu. Lazima tujue namna ya kusimama kwenye mwamba. Ni wangapi wako tayari? Tuamini na tuombe, na pia ujiombee, tunyenyekee. Tuombe Mungu atusaidie. Maana vita viliyoko mbele yetu vinahitaji tusimame juu ya mwamba, na tunahitaji tuwe na mawazo ya Kristo ili tuweze kushinda vita hivyo. Wewe ndio unajua udhaifu wako. Weka udhaifu wako mikononi mwa Mungu. Mwambie Mungu akusaidie. Mungu akuonekanie. Maana wakati uitwapo leo ni wakati wako na mimi kutengeleza yale ambayo yametulemea, kurekebisha yale ambayo tulikuwa tukikosea, maana hakuna wakati mwingine. Baba yetu tupendaye, asante, maana ujumbe ambao ulihitaji usikike umesikika. Asante kwa kutuamsha, asante kwa kutufanyia revival. Kile ambacho kimesalia, tunahitaji utupe nguvu ya kuweza kuishi kulingana na neno lako. Tunahitaji utupe uwezo wa kuweza kusimama juu ya mwamba, maana vita vilivyoko mbele yetu hatuwezi peke yetu. Hatutapigana tukiwa chini ya mwamba ama kando ya mwamba, bali tutashinda tukiwa juu ya mwamba. Tunaomba utusaidie mwanzo kabisa Utusamee makosa yetu, tuoshe kupitia kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Tazama, tumeandaa mkutano ambao utaanza siku ya kesho. Mtakatifu, tunaomba nguvu zako na uwezo wako, kaandae malaika wako watakatifu watakao tuzingira pale, watakao washawishi wengi waje wasikilize ujumbe ambao utakuwa hukumu, utakao wahukumu wao, na pia ujumbe ambao utakao okoa wengi. Tunaomba mkono wako wa neema uingilie kati. Tazama, sisi ni wanyonge wadhaifu wasiojiweza, tusaidie katika mapungufu na manyonge yetu. Tusaidie, tushike mkono, maana hatuwezi peke yetu, tunahitaji nguvu zako. Patana na mahitaji ya kila mmoja wetu, patana na ombi la kila mmoja wetu mahali hapa anapokusie Mfalme. Tunaamini ya kwamba yote yanawezekana kwako. Yale ambayo hatujaomba, Mungu ukaendelee kutukumbusha na ukatutendee kwa kadiri ya uwezo wako. Ambatana nasi tunapokuwa kwenye sabato hii. Wacha ikawe sabato ya furaha, ikawe sabato ya amani, sabato ya kutukumbusha, ya kutuonyesha makosa yetu, ikawe sabato ya faraja. Na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Mungu awabariki.
Lazima tuinuke, kwani Bwana wetu Yesu kweli yu karibu. Na malaika wa kwanza naye asema, mcheni Mungu Baba na kumtukuza, kwa maana saa yake ya hukumu karibu. Aliyeziumba mbingu, chemchemi za maji. Na malaika wa kwanza naye asema, mcheni Mungu Baba na kumtukuza, kwa maana saa yake ya hukumu karibu. Aliyeziumba mbingu, chemchemi za maji.
Kanisa la Mungu kwamba limepewa ujumbe kwa malaika watatu lihubiri Injili.
Washiriki kwamba ni lazima tuinuke, kwani Bwana wetu Yesu kweli yu karibu.
Kanisa la Mungu kwamba limepewa ujumbe kwa malaika watatu lihubiri Injili.
Washiriki kwamba ni lazima tuinuke, kwani Bwana wetu Yesu kweli yu karibu kurudi. Na malaika wa pili naye asema, umeanguka Babeli, mji ulio mkuu, uliowanywesha mataifa mvinyo usherati. Na watatu asema, tusitiwe chapa mkononi au muhuri. Na malaika wa pili naye asema, umeanguka Babeli, mji ulio mkuu, uliowanywesha mataifa mvinyo usherati. Na watatu asema, tusitiwe chapa mkononi au muhuri.
Kanisa la Mungu kwamba limepewa ujumbe kwa malaika watatu lihubiri Injili.
Washiriki kwamba ni lazima tuinuke, kwani Bwana wetu Yesu kweli yu karibu kurudi.
Kanisa la Mungu kwamba limepewa ujumbe kwa malaika watatu lihubiri Injili.
Washiriki kwamba ni lazima tuinuke, kwani Bwana wetu Yesu kweli yu karibu kurudi.
Mnasemaje kwa waimbaji? Nyimbo tamu za Wasabato wana matengenezo. Mungu awabariki sana.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.